Kuna viwango vitano vya imani.
Five dimensions of faith.
Kiwango cha kwanza cha imani ni imani ya ibada.
First dimension of faith, the faith of worship.
Kiwango cha pili cha imani ni imani ya kupokea.
The second dimension of faith,
Imani ya ibada ni tofauti na imani ya kupokea.
the faith of worship is different from the faith to receive.
Ebrania 11:6 anasema kila amwendeaye Mungu
Says, anyone who goes to the Lord, God,
lazima aamini kwamba Mungu yupo.
they must believe that God exists.
Maana yake nini? Hiyo inaitwa imani ya ibada.
That means the faith of worship.
Umewahi kuomba na ukawa na mashaka kama maombi yako yamesikika?
Have you ever prayed and you had doubt that your prayer have been heard?
Umewahi kutoa sadaka ukawa na wasiwasi kama sadaka yako imewahi kupokelewa?
Have you ever gave an offering and felt like your offering was not received?
Umewahi kwenda kanisani, kila mtu anasema nimesikia uwepo wa Mungu leo, na wewe hujasikia chochote?
Have you ever gone to church and everyone is saying, I felt the power of God, and you didn't hear anything?
Leo ndo tutaongelea imani ya ibada.
Today we're going to talk about the faith of worship.
Imani ya pili ni imani ya kupokea.
The second faith is the faith to receive.
Lazima ufundishwe pia namna ya kukua katika imani ya kupokea.
You should also be taught of being in the faith of to receive.
Lakini sio hivyo tu,
Not only that,
kuna imani ya kurejesha.
there's also faith to restore.
Imani ya kupokea ni tofauti na imani ya kurejesha.
The faith to receive is different from the faith to restore.
Tunayemwombea leo tukasema kuanzia sasa pokea mume, na hajawahi kuwa na mume, ni rahisi sana kupokea.
The person we are praying for today, and we are saying, receive a husband, and they have never had a husband before. It's very easy to receive.
Tunayemwombea tukasema pokea kazi na hajawahi kupata kazi, anaweza kirahisi sana akapokea. Lakini yule aliyepataga kazi akaipoteza, kuja kumwombea tena aweze kuamini anaweza kurudishwa kazini, it need another extra exercise.
It will be very easy for someone who have never had a job to receive when you pray for them, but it's going to be hard for someone who had a job and lost it.
Na ndio maana kuna watu wengi, kuna vitu wamevipoteza mpaka leo wanatamani wavipate, wanashindwa. Wanasema mchungaji, mbona naamini na sipokei? Sikiliza, yamkini una imani ya kupokea, sio imani ya kurejeshewa.
And that's why there are so many people who have things and they lost them. And that's why when we pray for them, they don't receive. It's because you need the faith to restore, not to receive.
Kuna kitu kinaitwa imani ya kurejeshwa,
There's what we call the faith to restore.
a restorative faith. Umewahi kuwa mfanyabiashara wa hali ya juu ukashuka mpaka chini.
You were a great businessman and you just came down. You started from scratch.
Sasa hivi unasema naamini Mungu atanirudisha. Madam, you don't need faith just to receive. No, you need the restorative faith.
Huhitaji tu imani ya kupokea, unahitaji imani ya kurejesha.
Na iko kuna namna ya kujifunza namna ya kuikuza na kuirudisha imani hii.
And there's a way to learn on how to help yourself to grow in this dimension.
Dada anayemwomba Mungu, naomba mume, naomba Mungu, anaweza akaamini sana na Mungu akampa mume.
A lady is praying, Father, I need a husband, I need a husband. She can pray and God will give her husband.
Lakini huyu huyu dada anaweza kujikuta ameolewa na adui akaipiga ndoa yake, mume wake akachukuliwa akaondoka.
This same, same lady can find herself. She was married and something happened. The enemy was fighting her marriage and the husband went.
Anapaswa kuomba tena ili Mungu amrejeshe mume wake. It need an extra faith.
She will now cry, I pray again so that God can bring back her husband.
That's another dimension. That's another dimension
Hiyo ni kiwango kingine cha imani.
of faith. Namba 4 ni imani ya kuamrisha.
Number 4 is the faith to command.
Kuna kiwango cha maisha you need to operate in a commanding faith.
There's a dimension in life where unahitaji kutembea katika imani ya kuamrisha.
Hii ndio Yesu alisema mkiwa na imani mnaweza kuambia mlima huu.
This is what Jesus said, if you have faith, you can tell this mountain.
Hii ndio aliyoitumia Eliya.
This is what Elijah used.
Akasema haitanyesha mvua katika mji huu
And he said, it will not rain in this city
isipokuwa kwa neno langu.
apart from my word.
Na baada ya muda
And after season,
mvua ikakata na nchi watu wakateseka.
there was no rain anywhere in the city and the country.
Wakati anakuja kutaka mvua inyeshe,
When he wanted the rain to come back,
akachange dimension ya imani,
now he changed the dimension of faith.
akaenda kwenye imani ya kupokea.
And now he started By using the faith to receive.
That's where the delay was coming from.
Hapo ndipo majibu yalichelewa.
Unaweza ukaamuru ya kwamba kuanzia kesho nafungua duka langu kwa jina la Yesu,
You can command that tomorrow I am starting my business in Jesus' name.
na kesho ukaingia kazini kweli, ukaanzisha biashara,
And tomorrow you go to work and you start your business.
lakini ukakaa pale pale dukani unasema, Baba, katika Yesu naomba niletee wateja. You have changed the dimension of faith.
And then you go there and you start now crying, Father, give, please send customers. You have changed the dimension.
Elia ametumia commanding faith.
Elia alitumia imani ya kuamrisha.
He used a commanding faith.
Akatumia imani ya kuamrisha.
It shall be no rain in this land except through my words.
Hakutakuwa na mvua katika mji huu kama sio kwa maneno yangu.
And when the time of commanding again the rain to come down,
Na wakati ulipokuja wa kuamrisha tena mvua irudi,
he go and kneel down and say, God, release rain, release rain.
akapiga magoti na akaanza kusema, Mungu rudisha, rudisha mvua.
He have changed the dimension of faith.
Akabadilisha kiwango cha imani.
Hapo ndio kuna delay za watu wengi.
That's where many people have delayed.
You use a commanding faith, you change the dimension to another faith.
Unatumia imani ya kuamrisha, alafu unabadilisha viwango vya imani, unachelewesha majibu.
So you delay. You using a receiving faith, then later you using commanding faith.
Unatumia imani ya kupokea, alafu unatumia imani ya kuamrisha baadaye.
You need to understand these deep mysteries.
Lazima uelewe haya mambo ya kindani.
Kuna imani ya kuamrisha.
There's faith to command.
Hii ndio ile Yesu alikuwa nayo.
This is the faith Jesus had.
Akauona mtini, akauambia tangu leo
He saw a tree and he told the tree, from today,
asile mtu matunda
no one will eat the fruits
katika matawi yako.
in your leaves.
Na akahakikisha wanafunzi wake wamerudi, wanapita mlima huu, mti huu, njia hiyo hiyo.
And he made sure disciples came back from the same way.
Ghafla Petro akauona ule mti.
Suddenly Peter saw that tree and he said, Master,
Akasema, Mwalimu, ule mti ulioamrisha, ulioamuru umenyauka.
that tree that you commanded.
Ndio Yesu akamwambia, ukiwa na imani kama nani, utauambia mlima huu ng'oka.
And Jesus told Peter, if you had faith.
Jesus Christ was trying to teach them about the commanding faith.
Yesu alikuwa anajaribu kuwafunza kuhusu imani ya kuamrisha.
Nataka ujue unaweza ukawa una imani, lakini kama hujui hivi viwango vya imani, ukachelewa kupata majibu.
I want to tell you, you can have faith, but if you don't know the dimensions of this faith, you will delay to receive answers.
Aina ya imani ulionayo inafanya kazi kulingana na kiwango cha imani
The type of faith you have, it must work according to the dimension of faith you are working with and at the right time.
unayotembea nayo na kwa wakati sahihi. Imani ya kuamrisha,
The faith to the command.
aina ya tano ya imani
The fourth dimension,
ni imani ya kugeuza, turning faith, kugeuza hali ulionayo, ambayo hii ndio alikuwa anatembea nao Yesu.
turning around, to change your situation. And this is the faith Jesus was working with.
Muujiza wa kwanza Yesu aliofanya, alitumia what we call a turning around faith.
The first miracle Jesus did, akatumia imani ya kubadilisha.
Na unajua aliufanya wapi?
And you know where he did it?
Katika Kana ya Galilaya, katika harusi ya Kana ya Galilii.
In the Cana of Galilee, in a wedding in Galilee.
Ukisoma maandiko, Biblia inasema siku hiyo
If you read the word of God, the Bible says that day,
hata wanafunzi wake wakamwamini.
even his disciples believed him.
Hizi aina tano ama viwango vitano vya imani ndo kazi Mungu amenipa nifundishe.
These five dimensions of faith is the work God has given to me to teach.